Habari za wakati huu wapenzi wasikilizaji wa Simulizi Arena. Ni matumaini yangu mko poa sana, nami pia namshukuru Mungu ninaendelea vizuri. Nipende kukaribisha tena siku nyingine na wakati mwingine kwenye simulizi yetu ya Triangle, simulizi ya mapenzi. Na majina yangu ni Shani Abedi. Nambari zetu za simu Simulizi Arena utazipata kwa 07 44 69 35 25 au 06 59 49 18 14 au 06 78 09 05 25. Tuliishia sehemu ya 10 mara ya mwisho. Na kabla nikukumbushe kidogo kisha tuendelee, basi naomba nikukumbushe kwamba ikiwa ni mara yako ya kwanza ama labda ulikuwa wasikiliza lakini hauja subscribe hapo chini, basi nikusihi sasa hivi ufanye hiyo kitu hapo, bonyeza hiyo alama ya subscribe hapo chini ili kwamba uendelee kupata streams za vipindi vyetu mbalimbali pamoja na vipindi vya michezo. Lakini pia usisahau kucomment, lakini usisahau kumalika na mwingine. Tulisha sehemu ya 10 ambapo tuliona kwamba Marcy ameondoka kwa mara nyingine tena nyumbani kwa Yesin, ameenda kwa Mavo, hajaaga, aliaga anaenda kanisani, hajarudi. Aliaga anaenda kanisani, hajarudi. Na tayari Yesin alikuwa na wasiwasi, akawa amejaribu kumuuliza Leila. Leila naye alikuwa hafahamu, akawa ameongea na Pinki na Pinki akawa amemwambia kwamba rafiki yetu ameenda tena kwa yule mwanaume wake. Kwa hiyo cha kufanya Leila waambie nyumbani kwamba Mercy ameenda kumsaidia rafiki yetu Maria hospitali, maana alianguka mapepo kanisani. Sasa zile purukushani za kuyatoa hayo maruhani ndio akaumia vibaya vibaya. Kwa tutaendelea leo kipande cha 11 na cha 12, na nisikupotezee wakati, naona nikukaribishe tuende moja kwa moja sehemu ya 11 ya Triangle. Leila anasema asubuhi na mapema niliamshwa na simu ya dada Rehema. Nilihofu kidogo, maana sio kawaida yake kunitafuta hasa asubuhi. Nikapokea. Wela Stiboni wa marehemu. Abe dada, shikamoo. Marahaba, vipi? Poa, za huko? Nzuri tu. Babako amekutumia hela? Hapana, hajanitumia. Oho, mpigie simu muombe kabla hazijaisha. Kauza gunia 4 za mpunga juzi tu hapo. Anatoa sadaka huku ni hakuna mfano. Yaani ananunulia watu pombe vilabuni balaa. Anamshonea huyo mke wake magauni ya vitambaa. Kwani mwenyewe bwana wako hajakwambia? Bwanangu gani? Si Shedi, kwani unao wangapi mwenzetu? Au ushampata mpya wa mjini na haumtaki tena wa shamba? Hajaniambia nini tena huyo Shedi dada? Kama wamepata zari la mentali huku, maana na yeye katoa gunia 7 za mpunga wa 80,000 80. Yaani ninavyokuambia watu wamejaa huku ni wamejaa. Ni hela tu. Mi wala hata hajaniambia lolote. Hajaniambia kitu kuhusu hizo mambo. Hajakwambia? Kwa nini sasa? Nimekumbuka kitu. Hivi umesikia? Kusikia nini tena Darei jamani? Kama mwenzako anaoa huku. Mwenzangu nani sasa? Si Shedi, na wewe mbona kila muda unajifanya kama umtambui? Si ndo mtu wako ama? Anamuoa nani? Sijui mwenyewe, lakini sio mtu hapa kijijini. Kwani na wewe unamaliza chuo lini? Maana usije kukuta wanaume wameisha huko. Aha, mdogo wangu kawa mjane wa ndoa na kuhurumia. Hivi Darei, wewe kichwa chako kinaniwaziaga nini? Yaani wewe ukikaaga huwa unawaza nini ukiniwaza mimi? Maana mambo ambayo waga unaniambia nabakigi na shangaa.
Kwa nini? Yaani kwa sababu kila tukiongea ni lazima unitolee maneno ya kunikera. Nizoee dada yako. Hata hivyo mimi ndio mtu pekee wa kukuambia ukweli mdogo wangu. Ila fanya nilivyokuambia. Waombe hao wanaume wawili hela. Mwambie babako akutumie hela na huyo Shedi akutumie. Zinawamwagika tu hawajui wazifanyie nini. Haya sawa, nitawaomba hela. Upande wa Mercy naye wala hakuwa na amani kila alipokumbuka kwamba hakuwaga vizuri kwa Yesin na zile simu alizoshindwa kuzipokea pia zilimchanganya sana. Aliogopa hata kushika simu yake ili kutoa taarifa, kwani ingezaa majanga mengine, maana kijana ndiye aliyekuwa ameizima. Yaani Mavo ndo alikuwa amezima simu. Hakuwa tayari kabisa kugombana na Mavo kwa sababu alionekana kumfaa sana. Hata hivyo aliamua kujilipua na kuomba ruhusa kwamba aiwashe, kisha atoe taarifa kuwa yupo salama ili kuwatoa wasiwasi nyumbani. Mavo, mai wangu, naomba niwashe simu. Labda unajua kuzima simu ndio kutaibua maswali zaidi eh? Why do you care? Let them wonder. Wewe inakusumbua nini? Mai, naelewa vile unavyojisikia mimi kuwepo pale, lakini tusisahau kwamba wao ndio wa kwanza kunipokea na kunikarimu mimi hapa mjini. Ni sawa mimi kuondoka, lakini sio kama hivi. Ani hakuna haja niwafanyie vituko mpenzi wangu. Maro, kuna leo na kesho hani. Unajua siwezi jua nitakutana nao wapi tena. After all, huko ni kujishushia thamani walionipa. Wale watu wananiheshimu sana. Binti aliongea ukweli na kijana alilielewa hilo. Mercy, naelewa hofu yako and forgive me napokuwa mkali wakati mwingine. I'm telling you now kwamba nakutaka wewe, tena wewe peke yako. Yaani sitokuacha unless umeniacha wewe. Niahidi kwamba ukirudi kule this time unaenda kuondoka, kwa sababu siwezi mimi kutulia huku nikijua kuwa kuna niga mwingine anakula tunda langu. Mercy alisogea alipokuwa amekaa kijana na kumshika mkono. Na kuahidi mpenzi wangu, nikifika kule mimi naenda kuondoka this time, yani sitakaa, nitahama. Sawa. Mavo alinyanyuka na kuingia chumbani, kisha baada ya muda akatoka akiwa na kitita cha pesa mkononi. Mercy, hizi ni 650,000 mamangu. Nakupa ukatafute chumba kizuri, mahali pazuri penye usalama wa kutosha. Hakikisha kuna uzio na geti, yani pamoja na sehemu ya parking. Inayobaki hapo utachukua kitanda na godoro. Kesho kukikucha, mimi jambo la kwanza kabisa ambalo nitakalolifanya nikishaamka, nitaingia benki nikuchukulie hela ya takataka nyingine, sijui vijiko, sijui nini nini, unaelewa mwenyewe mwanamke. Ndiyo naelewa. Mercy, nakusisitiza tena, usizingue. Unanishangaa shangaa tu hapo, unaona kama chizi hivi sina pa kupeleka hela zangu, but no. Najua ninachokifanya. Na kama unaona it's too much, ni heri ukatae hapa sasa hivi, cause once umetoka nazo pale mlangoni, hakuna kurudi nyuma. Mavo, mimi ni wako. I understand, yani mimi ni wako. And I appreciate, nathamini sana unachonifanyia. Kweli kweli vile. Asante mama. Tukimalizana na habari za kupanga ndio utaingia kwenye swala la nikufungulie biashara gani, sawa? Ndio. Kijana alimtazama Mercy kwa muda kidogo akifikiria jambo. Yaani Mercy, nikikuangalia natamani niweke kitu mwilini mwako ambacho kitapiga alarm kwangu pindi mtu akijaribu kufanya vitu ambavyo sivyo na wewe. Yaani natamani mtu akikugusa tu, iko kitu ambacho nitakuwekea basi kipige alarm nikisikie. Mercy, naomba usiende kunisaliti na yule jamaa please. Naomba sana.
Yaani ukifika ondoka, usifanye naye chochote. Sijui unanielewa. Hani kuwa na imani na mimi. Hatonigusa, I promise. Promise haitoshi mama, promise haitoshi. Okay, then I swear. I swear on our love, mother, I swear. Hatonigusa. Alishusha pumzi, akili ikimwambia akubali kumwacha aende. Okay, fine. Sawa. Wacha tuone itakavyokuwa. Washa simu yako. Wajulishe kwamba kesho utarudi. Kesho? Sio leo. Kwani unataka kuondoka leo? Aliuliza uso ukiwa umebadilika kidogo. I know, nitaondoka kesho mpenzi wangu. Upande wa Leila anasema nilihama kabisa kimawazo na hakukuwa na kitu nakielewa tena wakati huo zaidi ya kuwaza kwa nini baba hajanitumia hela ya matumizi ili hali ameuza mpunga tayari. Lakini pia nilijawa maswali ya kwa nini Shedi anaoa bila kunipa taarifa. Sawa, ukaribu wetu ulipungua na mapenzi kushuka, lakini ilistahili kujulishwa. Nilianza na baba kwanza. Nikampigia simu. We Nasra, Leila, hujambo? Jina la mdogo wangu wa mwisho kwa mama mdogo ndio jina ambalo lilikuwa limemkaa sana mdomoni. Sio siri baba yangu anawapenda mno wadogo zangu. Alipokea simu yangu akiwa juu juu kweli, kana kwamba hata simu yangu inamchelewesha. Sijambo, shikamoo baba. Marahaba, upo? Ndiyo baba, mnaendeleaje huko? Sisi huku wazima kabisa. Nipe habari. Baba, mwanao nimeishiwa hela za matumizi. Mtoto mnafiki wewe. Tayari washakwambia kama nimeuza mpunga, ndio maana unanipigia simu. Haya, wamekwambia nimepata shilingi ngapi? Niliumia kweli kumsikia baba ananitamkia kauli kama zile, ili hali anajua kabisa kwamba mimi hajanitumia pesa muda mrefu. Baba, kwani mara ya mwisho kunitumia hela ilikuwa lini lakini? Sasa kama we mwanafunzi ukumbuke, unategemea mimi mzee nikumbukaje? Kila siku nakwambia mwanangu kwamba matumizi mazuri ya pesa uwe nayo ni muhimu, lakini usikii. Halafu Leila, sio kama nikiwa na hela basi ni kwa ajili yako moja kwa moja. Hapana. Hauko peke yako wewe, una wadogo zako na wanasoma pia. Sijui unanielewa. Halafu pale nyumbani bado ujenzi unaendelea. Hivi hapa ninavyoongea na wewe, hela yote nimepeleka kwenye kuvuta umeme nyumba mpya na kuikarabati vizuri. Na sawa baba. Kwa hiyo wewe mpigie tu mamako mdogo, mwambie kama anakaa akiba basi akupe. Alafu mimi nitampa nikirudi. Nitakuwa nisha ukoteza na mimi huko. Nilitamani nimwambie yeye mwenyewe lakini nikasita. Sawa baba, samahani baba, kwa hiyo nimwambie anitumie kiasi gani? Kiasi gani tena? Nimesema mwambie akupe alichonacho, alafu mimi nitamrudishia nikirudi nikisha ukoteza ukoteza huku. Ni sawa. Hali ngumu huku mwanangu. Unachopewa unashukuru. Sawa. Alafu baba nakukumbusha kwamba unilipie ada maana mitihani ya chuo inakaribia. Leila mwanangu. Habe baba. Hebu ongea kwanza na mamako, unasikia? Ndiyo, hayafanya hivyo. Baba alikata simu. Moyo wangu uliniuma. Najisikia vibaya. Nimezoea yeye kuto kunijali, lakini bado niliumia kwa sababu nilidhani huenda hali itakuwa tofauti akiwa na hela. Kilichoniumiza zaidi ni kujua kwamba anawapa ndugu zangu na mkewe kila wanachokitaka, lakini linapokuja swala la mimi ndo anakuwa hana pesa kabisa. Nimuombe mama mdogo. Nilikasirika mpaka mwisho na kuzidi kumchukia. Niligairi hata kumwomba mkewe hiyo hela. Kama wamechoka basi acha niwapumzishe. Nilipanga kungoja nione kama atatuma ada au la, na kama asipotuma Basi narudi zangu tu nikaangalia ustaarabu mwingine. Mawazo mabaya yalizidi kunijaa akilini. Nikatamani ipatikane namna nifanikiwe haraka, halafu baba apate matatizo mengi, kisha aje kwangu kutaka nimsaidie. Hapo ndipo nitamkumbusha na kumuonyesha ni kiasi gani inauma pale damu yako inapokutenga waziwazi. Lakini tena nafsi ilinisuta na kuona natenda dhambi baada ya kukumbuka mafundisho ya dini ya kwamba tusiwaombee dua mbaya adui zetu au pale wapendwa wetu wanapotukosea, wala tusiwalipe ubaya kwa ubaya kwa wanaotukosea, bali tuzidi katika kusamehe. Hapo nikaingiwa na wazo la kwenda msikitini. Niliona ni bora nikamlilie Mola wangu na nikamuulize ikiwa anayaona machungu yangu, ikiwa nakosea kulalamika na ikiwa haifai kulaumu kwamba ni mapito ya kawaida, basi anijalie roho ya ukomavu ya kuvumilia na kusimama imara. Maana huenda nalaumu bure, kumbe kuna njia nyingine ameniandalia ya kutoka kimaisha mbali na elimu. Nilimaliza kujiandaa na kutoka. Baada ya mwendo wa kama dakika 10 barabarani, kuna gari ilihama upande wake stahili na kunifuata upande wangu. Nilisimama kupisha apite kwa kudhani labda anaingia mtaani, ila badala yake alisimamisha pembeni kidogo na kioo akashusha. Aliyekuwepo ndani ya gari alitoa uso wake kisha kuvua miwani. Samahani, habari za saizi dadangu? Salama. Samahani, I'm Naim and you are? Naitwa Fatima. Nilimdanganya jina langu. Okay, Fatima, samahani. Nimekusimamisha barabarani ghafla hivi na ni jua kali, so sorry. Samahani, naomba unisaidie mawasiliano yako. Nisamehe sana lakini. Nilimshangaa kidogo na hiyo ikamtisha na kufanya badili mawazo. Okay, nimekuja na wrong approach, japo sina nia ya kusumbua au namna gani vipi, no. Basi nikuombe uchukue kadi yangu ya biashara. Alafu utakapoweza au niseme utakapokuwa na imani na amani kunitafuta, basi nakuomba usiache kufanya hivyo please. Okay. Nilipokea nikaiweka mkobani. Samahani tena da Fatma. Okay. Niliondoka nikimwacha hapo bila hata kugeuka kuona anaelekea wapi. Huwa sipendelei sana kusimamishwa barabarani, halafu tena nitoe namba yangu labda iwe ni muhimu. Nina hofu ya watu kuhusu vile watakavyonifikiria na kunichukulia, lakini sio kila mtu akupewa namba. Tukirudi upande wa Yasin, Yasin alikutana na Ikram. Akamweleza kwamba alishatoa ule mfumo wa kuunganisha line na Marcy. Kwa hiyo hata sasa hajui ni nini kinachoendelea. Yaani hapo ndo ulipofeli kaka. Hapo ndo ulipofeli. Hakutakiwa kutoka kwenye system mapema. Wewe ulimwaminije mapema hivyo? Yaani ilibidi uendelee bro. Yaani Ikram, mimi nazidi kuchanganyikiwa. Mimi simuelewi. Hamna, yaani wewe hujachanganyikiwa bado. Nasubiri tu kusikia Kiswahili atakachokupiga safari hii. Yaani nasubiri ni yani anasema nini this time akirudi. Yaani sijui atakwambia alikuwa wapi. Hatari sana aisee yule dem. Hamna kitu kabisa Yasin. Yaani Yasin pale wewe umepigwa. Pale hamna kitu bro. Unajua nimeanza kujiuliza nakosea wapi Ikram. Yasin. Bro. Marcy anakuchezea kaka. Marcy anakuchezea. Niamini ninavyokuambia kwamba hamna kitu pale. Mimi nilikushangaa sana hata ulivyoniambia tu umemsamehe na mnaendelea. How could you? Umewezaje? Umewezaje bro? Mimi siwezi. Wewe umewezaje? Bro, hauko sawa sawa wewe. No, you're not fine. Yaani msichana anakuchiti kibwege vile alafu unamsamehe. Ah bro, nati imelegea. Wewe kuna mahali hauko sawa bro. Hauko poa. Yaani huwezi elewa Ikram. Nampenda. Alafu naelewa mentality yake.
Lakini da, kwa hivi anavyoendelea kunifanyia, mimi naona kabisa sitaweza. Unayumba sana kaka. Unafanya mambo ya kijinga sana Yasin. Yaani wewe ni sawasawa na mtu anajichimbia kaburi lake mwenyewe. Mbona wanawake wako wengi bro? Afu tena wazuri, wanajua kutulia kwenye mahusiano na ndoa. Achana na huyo kiazi bana. Achana naye. Da, unaongea fact Ikram. Unajua kuna muda natamani hata niwe tu na Leila, yani mtoto wa kike katulia kichizi. Leila rafiki yake Messi ama unamwongelea Leila gani? Fresh tu bro. Alafu yule mtoto ni mkali. Ah, mtoto mkali mwanangu. Mimi napenda tu macho yake, yani namwangaliaga. Mimi napenda tu macho yake, yani namwangaliaga. Ningeshamrushaga nyavu sema namuogopa kama nini. Sijawahi muona akicheka, yani muda wote yuko busy na mambo yake. Yani si hata uelewe unamwingilia kwa gia gani. Ya Leila ana watu wake, yani ana mtu na mtu. Huwa achangamki changamki hivi hivi unless amekuzoea au labda damu zenu zimeendana, lakini yupo cool tu. Hata kama hamjazoeana labda uzingue. Hivi Yasin unamjua mtu wake yule dada? Wewe acha tu Ikram. Mimi mwenyewe hapa nishawahi kuwa mtu wake hapo kati, sema yani kuna muda najuta kwa nini nilimwacha. Acha masiara bro. Ushawahi date naye yule dem? Kipindi gani hicho? Si kipindi kile Messi kaenda kwa yule mshikaji mara ya kwanza. Du! Mwanangu wewe msiri sana. Ikawaje sasa? Kabla nimjibu, mlango wa chumba changu ulifunguliwa na wote hatukuamini aliyekuwa amesimama mlangoni. Mimi na Ikram tukasimama tukiduaa. Ah! Bro Naim. Kaka. Karibu sana bro. Na kufika hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, sehemu ya 11 inakuwa imeishia hapo. Nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe, usiache kucomment, lakini pia usiache kumwalika na mwingine. Na bila kupoteza wakati tuendelee sehemu ya 12. Sehemu ya 12 tunaona kwamba Mercy alirudi nyumbani na leo alikuwa amekaa anazungumza na mamake mkwe, mamake Yasin. Mama, hili jambo nataka kukuambia linaweza kukushtua kidogo, lakini naomba usijisikie vibaya ama kunielewa vibaya. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikifikiria kwa muda mrefu kidogo tangu nifike hapa. Lakini pia sijataka kumshirikisha Yasin. Nikasema mpaka nikijiuliza kwako ndo nitaongea naye. Mama, wewe umetutangulia, umetangulia kuliona jua. Naamini utanielewa na kunishauri vizuri. Na kusikiliza mwanangu. Sawa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kunikutanisha na Yasin mama, na kuniruhusu nimjue, lakini pia akaniruhusu nifahamu familia yake ambayo kwa kweli mmejaliwa mioyo ya kipekee. Lakini mama, sisi wote tunafahamu kwamba jamii yangu ni tofauti sana na jamii yenu katika mambo mengi sana. Misingi ya maadili na tamaduni pia ni tofauti. Nilikuwa naona tujaribu kubalansi mifumo ya pande zote mbili. Mifumo ya pande zote mbili. Na kuelewa binti yangu, lakini sijagamua bado. Unajaribu kuniambia nini mwanangu? Nazungumzia hili swala la mimi kuishi hapa pamoja na nyinyi mama. Unajua mama, kwa tamaduni za kwetu hili jambo sio sawa. Na sio sawa kwa mantiki hii ya kwamba mengi yanaweza kutokea wakati tunaishi pamoja pasipo ndoa. Kwa mfano, naweza nikapata mimba saa hii bila ndoa. Mbaya zaidi, nyumbani kwetu hawamtambui Yasin. Mama, hii inaweza ikaleta shida sana kwangu na kwenu pia. Asa hapo nimekupata mwanangu. Una akili sana binti yangu. Unajua hata mimi hili jambo limekuwa likinizunguka sana kichwani mwangu. Nimekuwa nikilifikiria sana mwanangu. Kama mkwe, Wala sikuwa nimependezwa sana kwa sababu I'm aware of issues like the ones you told me, Mercy. Nilitaka kuongea na Yesin mapema kabisa, lakini nikasema wacha ninyamaze nisije kuwa na wanyang'anya furaha yenu watoto wangu. Mama, kumbe na wewe lilikujia wazo hilo mama? Mi sinafahamu taratibu za ndoa na uchumba. Naelewa hayo yote mwanangu. Ehe, kwa hiyo unashauri nini mpendwa wetu? Mama, mimi naona itakuwa vyema kama nikiondoka hapa nyumbani na kwenda kupanga yani nikapange kwangu. Halafu nikimaliza masomo yangu na taratibu zote kufuatwa, basi ndio niishi rasmi na mume wangu. Umewaza vyema kabisa binti yangu. Yaani kwanza umeupa moyo wangu amani kusema ukweli. Umejitambua. Hata hivyo, mbali na kwamba tutakuwa tunafuata tamaduni, lakini pia ni nzuri kwako kama msichana, kama mwanamke, kama kijana. Unapata muda wa kujitambua vizuri na kujua your inner potentials. Unajua ni rahisi sana mtu kujisahau, mtu kuzima vile ule wito au niseme vipaji au niseme karama, zile hazina ambazo mtu umewekewa ndani na Mungu kwa asili. Pale unapojiingiza kwenye mifumo ya kindoa kabla ya ndoa, unajisahau zile inner potentials, unazisahau. Utakuwa na muda mzuri wa kujua na kunoa ndoto zako bila kubanwa wala kufungwa fungwa na ties za mahusiano. Unajua kuna wakati binti yangu, mahusiano yanaweza kukuweka kwenye nira ngumu sana, nira ambazo we mwenyewe ukawa unatamani kutoka lakini huwezi, na kuna wakati ukawa hujui kama unatakiwa kutoka, ni kwa sababu umeshikwa, hisia zinakupeleka. Ni kweli kabisa mama. Ya, unajua mwanangu, unapoishi kwako kabla ya ndoa inakusaidia wewe kama kijana kujichanganya zaidi. Uhuru wa kujichanganya unakuwa nao. Hapo unaweza ukatamani kutoka muda fulani, lakini Yasina akakwambia hapana. Akakwambia hapana, ni mtu wako, utakiuka. Huwezi. Ehe, kwa hiyo kama kijana unajichanganya zaidi unapokuwa kwako, ambako katika kwa kujichanganya mwanangu, unakutana na watu tofauti tofauti ambao watakaoweza kuona uwezo wako na kukupa fursa. Akili yako inatanuka kimawazo na kimtazamo. Yes, Mercy, that way utajitambua zaidi wewe ni nani, unataka maisha ya mfumo gani. Kulikoni ukiwa unaishi na mtu lazima kutakuwa na kubanwa maswali, unaenda wapi, kufanya nini, kwa nini hivi, kwa nini vile. Unaelewa mwanangu? Najionea mwenyewe mama, kama hivi nikitoka nikirudi sijui nilienda sijaaga, ananuna. Kwa kuna uhuru nakosa. Mwanangu, masuala ya wivu nayo yanafanya mtu atake kukucontrol. Anataka kucontrol your every move, kwa sababu unakuwa ndani ya miliki ya mtu. Yaani kwa hiyo hauna budi kuishi vile ambavyo anataka yeye. Sasa hiyo itakulimit watu wa kukutana nao, kwa sababu tayari utakuwa ndani ya mipaka ya eneo fulani. No more exploring, no more adventures, no more knowing people. Hey, nimefurahi sana mama kuzungumza na wewe kwanza. Nimepata nuru zaidi kwenye maisha yangu na kiu ya kutaka kujifahamu na kujitambua zaidi. Ni kweli mwanangu. Yaani Mercy, hilo ni swala muhimu sana. Yaani no matter how you love someone, usikimbilie kuishi naye kabla ya ndoa wala kabla ya kutambulishana kwa ndugu zenu. Usiameame tu, usijipeleke. Jitahidi sana uwe na misingi yako ili ujiwekee mipaka yako, both of which zinakuja baada ya kujitambua. Ukishajitambua wewe utakuwa una misingi. Ukishajitambua wewe utaweka mipaka. Sometimes unaweza ukahisi uliye naye ndio stahiki yako, lakini kumbe sio hata kidogo, sio yeye. Ni kwa sababu tu umejipeleka, umeona hapa ndio nimefika, ukadhani huyu ndo wa kwangu, lakini kumbe wala huyo mtu ana wa kwake ambaye Mungu amemwandikia. Unajua binti yangu, swala la mahusiano na ndoa sio mpango wa mwanadamu, Hilo jambo huwa linaanza na Mungu kwanza. Wewe sawa, unaweza kuwa umesema nataka wakati fulani ukifika niwe kwenye mahusiano, nataka wakati fulani ukifika niwe kwenye ndoa. Ukaanza kufanya hayo mambo kwa miemko ya mipango yako, unasahau kwamba kuna mpango wa Mungu kwanza kabla ya mpango wako. Mama, kumbe unakuwaga una madini hivi. Yaani mama unaongea vitu point sana kabisa. Kwanza utachoka akili mapema, unaipelekesha akili yako. Mungu ameshampangia mwanadamu purpose. Kila mwanadamu alipozaliwa, yani kila kiumbe alipoumbwa na Mungu, binti yangu Mercy, nakwambia leo, Mungu aliweka purpose, kusudi ndani yake. Hakuna aliyezaliwa bahati mbaya. Hakuna aliyeandikiwa kuwa chini. Hakuna aliyeandikiwa kushindwa. Hakuna aliyeandikiwa unyonge. Nakwambia leo, ni mifumo ya kimaisha, ni mtazamo wa mtu, ni akili ya mtu vile anavyojiona na kuona mambo. Hapo ndo mtu amefungwa. Yaani kuna factors nyingine ndo zinamfanya mtu achelewe au wakati mwingine akose kabisa kulifikia lile kusudi lake. Lakini hata wewe hapo mwanangu, wewe umeumbiwa cha kwako, umeumbiwa nafasi fulani duniani, kuna kazi umepangiwa mwanangu. Kwa hiyo utakapokuwa umejiingiza kwenye ndoa kabla ya wakati, kwa sababu sio mpango wa Mungu, utachoka mapema. Wewe mwenyewe utaanza kusema mbona mapema? Lakini mwanzoni umeingia kwa sababu ya misisimko ya mwili. Nampenda sana huyu kijana, nampenda sana Yasini, nampenda mno, siwezi kuishi bila yeye. Lakini pia utabweteka kutimiza malengo yako uliyojiwekea kabla ukutane na, yaani unajua ulipokuwa mdogo ulikuwa unasema nataka kuwa daktari, huo ni mfano tu, nataka kuwa mtu fulani. Lakini ulipokutana na mtu ukaingia naye kwenye mahusiano, ukavikuta vya kwake alivyo navyo, vikakusahaulisha wewe kwamba kumbe hata wewe kuna siku huko zamani ulitamani kuwa na kitu fulani. Kutamani kuwa na kitu fulani, binti yangu, ni Mungu anasema na wewe. Huwezi ukaona kitu kama sio Mungu amekusemesha. Huwezi ukaona kitu kama sio Mungu anataka ukifikie hiko kitu. Hawezi kukuruhusu uone kama hajataka ukifikie. Mpaka ukaona ukuu, ni kwa sababu amekuita uwe mkuu. Umeingia kwenye mahusiano, unasahau ukuu wa yule mtu mwingine, kwa sababu kila mtu ameandikiwa ukuu wake, binti yangu. Ukuu wa mchumba wako, ukuu wa mume wako, ukakusahaulisha kwamba hata wewe uliandikiwa ukuu wa kwako. Ukazima ukuu wako wewe kwa sababu ya urithi wa ndoa, kwa sababu ya mahusiano ulionao ni, yani ni sehemu pazuri, unapata kile unachokitaka. Umeona binti yangu, unasahau kutimiza malengo yako, unajisahau kabisa, unaacha yeye akudefine wewe, identity yake yeye ndio inakuwa ya kwako. Sasa pata mtu sahihi, pata mtu sahihi, wekeni mipango yenu mezani, kuweni na compatibility kwenye kila kitu. Yani kuweni na elimu, tafuteni sana elimu kabla mwingie kwenye hizi mambo. Financial issues, my child, angalia huyu mtu financial management yake, namna anavyo handle pesa, anavyo handle success, anaendana na mimi? Akipata 10,000 anaendana na mimi matumizi yake? Inampepesa vipi? Akishika pesa anakuwaje? Financial issues namna gani mna handle? Hata sex life yenu iwe suitable for both of you. Hapo mtakula mema ya nchi. Wewe unapenda sana tendo la ndoa, unapenda sana ku make love na mpenzi wako. Mwenzako hapendi. Kila wakati unammiss, mwenzako hakumisi. Ana mambo mengi. Huo ni mfano tu nakupa Mercy. Tunatofautiana, kila mmoja na sexual desire yake. Anakuridhisha? Unafika kweli lakini unaridhika? Anakupa kwa kile kiwango ambacho unataka? Je, amezidisha? Unakuta kuna mwingine mpaka wewe sasa unakuwa unahisi maumivu.
Kuna muda unatamani useme naomba nitoke kwanza niende nikamsalimie ndugu yangu, ukapumzike. Ni vitu vya msingi sana kuangalia. Wewe ni binadamu. Wewe ni binadamu binti yangu. Mama. Leo unanipa semina. Alafu sasa binti yangu mwenzako waga simalizi kuongea. Yaani ni kama swala la ushauri waga simalizi. Kwa hapa nitaongea mpaka. Ni sawa tu mama, ni mimi hata sitaki kukusikiliza. Eti eh? Haya mwanangu, wewe ongea naye tu Yasini, mueleweshe. He loves you, he will understand. Sawa mama, nashukuru sana. Si kitu mwanangu. Tukirudi upande wa Leila anasema hakuna kitu kingine nilichokuwa nawaza zaidi ya kusuka mipango ya vipi nipate nauli ya kurudi nyumbani na maisha baada ya kurudi huko sasa ni yani yaendeje. Nilikuwa nawaza nikafanya vibarua viwili vitatu ili nipate mtaji nijaribu kufanya biashara mbalimbali. Nitaanza na biashara ya stationery, wakati huo naendelea kufanya na mishemishe nyingine ili nikusanye pesa zaidi ya kununua vifaa na mashine za hapo stationery. Halafu baadaye mtaji ukikua naongeza eneo ili aanze kuingiza na simu, taa za sola na umeme. Kwa mawazo hayo muda mwingi nikawa napenda sana kukaa peke yangu nikijifungia akilini mwangu. Nilifahamu kwamba sitolipiwa ada na hakukuwa na maana tena kulazimisha elimu. Bi Leila, umezubaa shoga yangu, aliniita Mercy. Nikafungua macho. Abe shoga yangu, ushaongea na mama? Kanielewa shoga yangu. Nimepiga naye story nzuri. Alilukaluka akizunguka mle chumbani. Yaani shoga yangu hapa naondoka. Nilikuwa nawaza kweli naanzaje kuondoka. Hongera shoga, kama kaelewa mama basi wewe umepita. Kwani Yasin naye ushaongea naye? Bado. Nitaongea naye jioni maana sasa hivi hayupo kaenda mjini. Yaani Leila jamani, na furaha mwenzio acha tu. Kwanza nina furaha nyingi. Mavu anaanza. Nyie Mavu anajua kujali. Mwanaume anajua kujali yule, hakuna mfano. Hivi kwanza nimekuonyesha miela ambayo amenipa this time? No, sijakuonyesha Leila, hujaona. Ngoja uone shoga yangu jinsi gani Mavo ni mwanaume. Alitoa kibegi kidogo ndani ya begi kubwa. Kilikuwa kimetuna kiasi. Alikifungua na kuanza kuzitoa akizimwaga kitandani. Hebu ona kidawa wangu, hebu ona. Mwanaume wa hivi unamtoa wapi karne hii? Unamtoa wapi? Nilipigwa mshangao na mimi. Zilikuwa pesa nyingi sana kuamini kwamba zilitolewa na mtu kwa mara moja. Huruma. Hizo hela zote ni za nini shoga yangu? Unashangaa hizo mama? Kaniwekea nyingine jana asubuhi kwenye akaunti yangu ya benki. Mavo sio wa kitoto Leila. Hebu ona hiyo minoti. Hivi unajua ni shilingi ngapi hizo? Mimi siwezi hata kuzihesabu shoga yangu. Niambie shilingi ngapi? Kilo 6 na kitu. Nimeambiwa nikapange. Hapa nasubiri tu simu ya dalali wa vyumba ni yani ingie nianze kununua vitu nitoke kwa watu. Mercy, una bahati rafiki yangu kujichanganya shoga. We tangu ufike upo tu hapa, upo tu, umefungiwa humu ndani kama nini. Hutoki ukafanya yani upo shoga yangu. Yani shoga yangu uko nyuma jamani, ka na urembo wote huo lakini bado. Sawa, lakini kama umeamua kukumbatia urembo wako huo kwako peke yako. Naona unapenda maisha ya kijijini, ndio maana hata ujishughulishi kutafuta yani kanjio kako kamjini utaki, yani upo upo. Mimi siwezi kwa kweli mwenzako. Hamna hata. Hamna nini bana. Leila umezidi mno kuwa nyuma nyuma na wewe. Unajua Leila, kwa muonekano wako unafaa upate mwanaume fulani hivi anayejielewa. Yaani sio hao wewe usijui kina Shedi. Unajua una muonekano wa kibaby girl, to be spoiled, umwagiwe pesa. Yaani siku ukishika hela shogangu tutakusahau. Leila, ukishika hela tutakusahau, I'm telling you. Yaani kuna namna ulivyo we dada. Halafu kidawa wangu wewe ni mpole.
Mtaratibu dada, una kila sifa. Dada mwenye roho yako. Hustahili majanaume ya ovyo ovyo wasiojua thamani yako wala wasioweza ku maintain uzuri wako. Yaani Leila wewe una muonekano wa mtu fulani hivi mzito. Yaani maneno kidogo, pesa nyingi, ndio wewe. Huna maneno, umejaa mipango. Dada unamwagika idea. Una kichwa. Kwa hilo naomba tu nikupe sifa shoga yangu. Sijawahi kukwambia lakini hayo uyajue. Leila una kitu. Maneno ya Marcy yalinifanya niwaze kumtafuta yule kaka aliyeniachia kadi yake ya biashara majuzi. Sikutaka kumwambia Marcy wala mtu yoyote kuhusu yule kaka. Nilipata wakati mgumu kweli wa nimwanzie wapi na nitasema nimemtafuta kwa sababu gani, lakini nikamtafuta. Hello there. Nilingoja meseji yangu ijibiwe, lakini muda ulizidi kwenda bila majibu kurudi. Na mimi nikaendelea na ratiba zangu nyingine mpaka nikasahau kama nilimtumia mtu meseji. Upande wa Yasini anasema mshumaa wa mapenzi yetu uliendelea kuyeyushwa na moto wa tabia zake. Alihakikisha unazima kwa kuisha kabisa. Alijitetea kwa kunipa stori za kanisani ambazo mimi wala hazikuniingia akilini, lakini nikaamua kupotezea yaishe tu. Hata kwangu hakulala, badala yake alilala kwa Leila. Hii nayo sikutaka kuhoji, yani this time nikawa nimenyamaza tu. Alinitumia tu ujumbe kwamba alipitiwa na usingizi na aliposhtuka tayari ulikuwa usiku mwingi, hivyo akashindwa kuja kwangu kulala kwa kuhofia kuwaamsha wengine kama angefungua geti la nyumba kubwa. Mida ya alasiri nikapata tena ujumbe wake kwamba anahitaji kuzungumza na mimi jioni. Niliwahi kurudi nyumbani kwa sababu kazi zangu nyingine ziliniruhusu kuzifanyia nyumbani. Nilimtaarifu kwamba nimerudi, naye wala hakuchukua muda akawa ameshafika. Siku yako imeendaje mpenzi wangu? Alijilazimisha kunichangamkia. Namshukuru Mungu. Unaendeleaje wewe? I'm fine, nilikumisi tu. I'm here now. Kuna jambo unataka uniambie? Yeah, nakusikiliza. Alikaa kimya kwa muda akifikiria. Sijui nisemeje hili ambalo nataka kulisema kwako, lakini hakuna namna nyingine ya kuliongelea zaidi ya kulisema kama lilivyo. Yasini, lolote ambalo nitalifanya, naomba tu ujue kwamba nakupenda sana. Huna yani, usinielewe vibaya, ni kwa amani tu. Yani nitakachokwambia sasa hivi, I mean peace. Huna haja uhofie, oh, eti usijui ujitetee. You just tell me. Yani no need to put me at ease Marcy. Kuwa na amani. Niambie tu nitaelewa. Okay. Ni mimi nataka kuondoka hapa. I mean, nataka nikapange nje. Nilijua kwamba anataka kulipua bomu, lakini swala la yeye kuondoka sikuwa nimeliwaza kabisa wala kulitegemea. Kwangu ilikuwa ni ghafla sana. Oh. Unataka uondoke? Okay, but may I know why, please? Nimeongea na mama na ameafiki. Yes, this is not right. Yani tunachokifanya, okay, najua tunapendana sana. Tuna ndoto za kufunga ndoa and everything. Lakini Yasini hapo haitupatii sisi kibali cha kuishi pamoja kama wanandoa na hatujafunga ndoa bado. Yani kupendana hakutoi ruhusa sisi kupika na kupakua like mke na mume kama hivi, ilhali bado hatujapelekana hata kwa wazazi. You know, nyumbani kwetu hawakujui. Najua na ninaelewa, lakini siwezi hata kusema kwamba imekuwa ghafla sana Marcy. Yani didn't see it coming love. Kuna muda unanichanganya. Kuna vingi sana vinaendelea hapa katikati ambavyo binafsi bado sijavipatia picha kamili, and now this, I mean, hata yani unajua mpaka hapa sijaikubali story yako ya kanisani kwamba sijui ulienda kanisani, sijaielewa. Afu tena saa hii unaniambia unataka kuondoka.
Hujanielewa? Unamaanisha nini Yasin? Kwamba hukuniamini kuhusu kwa nini nimechelewa kurudi na kuhusu rafiki yangu kuumwa mapepo? Kwamba nilidanganya and that I was someplace else, nilikuwa mahali pengine. Ama unataka kusema nini? Marcy alianza kupanda juu. Yasin, niambie unafikiria nini? Yaani kwamba nilikudanganya au hujaniamini ama? Marcy, you are doing it again. You are doing it again. You are doing it again. Niliumia kuona anafanya kitu anachokifanya kila akiwa na makosa. Huwa ni lazima ayageuze yawe makosa yangu kwa kunifanya mkosaji napojaribu kuhoji ama kutaka kuelewa zaidi. What am I doing again, Yasin? Nafanya nini? Alizidi pandisha hasira tena bila sababu, kwa sababu wala hapakuwa na ugomvi, lakini ni wazi kwamba sasa alianza kutafuta ugomvi. You are doing it again. Nafanya nini? Una panic? Oh really? Kwa nisijisikie vibaya pale unapo go wrong, si ndio? Ninyamaze. Okay, Yasin, ninyamaze. Marcy, unataka nini? I had a long day, nilikuwa kazini and you know that. Umekuja unataka kuongea. We are talking taratibu. Una panic. Okay, wewe unataka nini? Ilinibidi kumuuliza. Maana niliona kabisa sio tu kutaka kuondoka bali ni kama anataka tuachane kabisa. Yasin alianza kuigiza sasa. Mimi si panic, lakini najisikia vibaya. Na huwezi kunizuia kuongea nikiwa najisikia you're doing something wrong, like huniamini kwamba mimi nilikuwa nakudanganya. Unajua basi nakufahamu vizuri sana mke wangu. Wewe unaweza kahisi mimi sioni mabadiliko yako, lakini naona. Naona unavyobadilika. You know what, Yasin? I think it's better tuendelee na hii conversation baadaye. Wrong timing, I guess. Nitakuja baadaye. Aliondoka akibamiza mlango nyuma yake. Hiyo nayo niliielewa. Ni kawaida kukasirika pale mtu anapohisi kung'ang'aniwa na mtu asiyempenda. Marcy alikuwa anaona kama namng'ang'ania, alafu yeye hanipendi tena. Hichi ndicho kitu kilichokuwa kinamkuta Marcy, ila bahati mbaya yeye hakuwa anafahamu kwa nini anapandwa hasira mimi napojaribu kuweka mambo sawa. Yaani yeye kiu yake tugombane, kwa mimi napokuwa nazuia ugomvi inamkasirisha. Na anachokitamani ni mimi nimwache ili asiwe na hatia ya kwamba aliniacha. Ndio maana kila mara alijitahidi kunigeuzia mimi makosa. Kuujua huu ukweli kuliniumiza sana. Niliishiwa nguvu kabisa. Najua nampoteza, halafu sina la kufanya kuzuia hilo. Nilitambua kwamba nimempoteza kwa 80% siku ile aliyoniacha mimi nyumbani bila kuaga akaenda kwa Mavo. Lakini nilipata matumaini baada ya kujua kwamba waligombana na kupigana kiasi cha Marcy kuharibika mwili. Nikadhani atabadilika. Kujua kwamba huenda safari yake ya kanisani ilikuwa kwa mshikaji kuliniondolea matumaini kabisa. Upande wa Leila anasema Naimu alijibu meseji yangu kwa kunipigia simu. Alinipa changamoto sana kwani alikuwa ni yule mtu aliyenyooka, yuko straight. Ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda kuongea moja kwa moja kwenye point. Hakuwa mtu wa kupoteza muda wala kuwa na porojo nyingi. Aliomba tukutane ili tukapate kufahamiana na kuzungumza zaidi. Kama kawaida nilihisi ukakasi sana kukutana naye, lakini nikapiga moyo na kwenda kuonana naye. Eneo tulilokutana lilikuwa na watu wengi kiasi kwa sababu ilikuwa ni sehemu safi ya kula kwa ajili ya watu wa daraja fulani kiuchumi. Mazingira mageni na watu wageni, pamoja na kwamba yeye ni mgeni kwangu, vikachangamana kunipa wakati mgumu mimi kuwa huru. Fatima, unaonekana hauko comfortable kuwa hapa dear. Sorry, ushawahi kuwa maeneo kama haya before? I mean, ni mazingira au ni mimi ndio nafanya unakuwa uncomfortable? Actually, it's both. Sikuogopa kuwa muwazi. Oh.
So sorry, basi next time kama ikiwepo, lakini hiyo next time utasuggest wewe sehemu ya kukutania ambayo utakuwa comfortable. Is that okay with you? Yeah. Nilitikia tu kumaliza mada, lakini wala sikuwa nafahamu maeneo mazuri ya starehe na makutaniko. So Fatima, wewe ni pure Muslim, right? Ni Muislam safi? Not in such, but yeah. Unajua siku ile kitu cha kwanza kilichonivutia kwako ni how you dressed up, yani namna ulivyokuwa umevaa. Nilipenda sana. Sorry, ulikuwa unakwenda wapi siku ile? Nilikuwa naenda msikitini. Wow. Okay, so your dressing code was the first thing to capture my attention. Then nikasogea nikakuona. Oh my God, your eyes. Girl, Mungu amekujazia, amekujalia kupata macho mazuri Fatima. You have good eyes. Una macho mazuri. Thank you. Hata wewe ni good looking dear. Siku ile wala sikuwa nimenotice kama una asili ya Kiarabu. Huwaga napenda tu nywele zenu. Oh, okay, thank you. Okay, Fatima, mimi niko na miaka 27 and nina mtoto mmoja wa kiume wa miaka almost 3-4 hivi. Nilishawahi kuoa lakini bahati mbaya shits happened. Ya, kuna mambo yalitokea, mimi na ex-wife wangu tukatengana. Kwa hiyo ni kama miaka 2 hivi na katika nikiwa sina mahusiano kamili. All I need kwa sasa ni mwanamke wa nisemaje, wa sema vyovyote tu nitaelewa. Nahitaji mwanamke wa kukutana naye tu, then tuna have fun, kisha kila mtu na 50 zake. But sitaki kushare, yani kama ukikubali kuwa huyo mwanamke ambaye utakuwa una hook up na mimi, sitaki unichanganye, utakuwa na mimi kwa wakati huo utakuwa na mimi peke yangu. I'm ready to provide for the lady, yani chochote atakachohitaji nitampa. And akinihitaji muda wowote nita show up kama sijabana, lakini nataka tu na some sort of situationship, lakini sio mahusiano kabisa. Sijui umenielewa? Yeah, but can I ask you why? Yani kwa nini? Okay, first nipo mjini kwa miezi 6 tu. Nipo kama likizo, kisha nitarejea nilipokuwepo mwanzoni, ambapo kutoka tena huko mimi mwenyewe sijui, kwa hiyo siwezi date for real sahihi. Hata akili yangu tu haiko huko. And second, mama yangu ananitafutia mwanamke wa kuoa, so siwezi kuwa kwenye serious relationship na mtu mwingine ili hali mama pia ananitafutia mke. Kwa hiyo mpaka atakapopatikana wa kumuoa, nataka niwe na huyo wa kula naye maisha, wa kuhook up kama nilivyosema. Oh, imekaa poa, but vipi kama okay, anyway, I'm in. Nipo tayari kuwa huyo mtu wako wa kula naye maisha. Kweli? Yeah. Sijategemea ujue. Najua. Pole nimekusurprise. Na mpaka kufika hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu ya 11 na 12. Nikutakia usikilizaji mwema, lakini usisahau kujiunga nasi sehemu ya 14, ya 13, 14 na zinazoendelea.